Baada ya mvua kubwa kunyesha katika maeneo mengi ya kaskazini mwa China, waokoaji wamesambaa kote kutoa huduma za dharura. Waokoaji wamekuwa wakifanya kazi usiku na mchana kusaidia watu walioathiriwa na mvua iliyosababishwa na kimbunga hapa katika jiji la Baoding kaskazini mwa mkoa wa Hebei. Mvua inayoendelea kunyesha imesababisha mito kufurika, kuharibika kwa madaraja, kukata huduma za maji na usambazaji wa umeme. Katika kaunti ya Laiyuan ya jiji hili, miji 14 na vijiji 163 havikuwa na umeme, vijiji 82 havikuwa na mawasiliano ya simu na usafiri wa vijiji 75 ulikatika. Katika mji mkuu Beijing, kundi la mwisho la zaidi ya abiria 300 waliokuwa wamenaswa kwenye treni katika wilaya ya Mentougou walifanikiwa kufika katika kituo cha Beijing Fengtai mapema asubuhi ya Alhamisi. Kwa msaada wa shirika la reli la China, mamlaka za mitaa na vikosi vya polisi, abiria walihamishwa kutoka kwa treni zilizokwama, wakapanda treni ya muda ya abiria na kuelekea stesheni ya Beijing Fengtai. Mafuriko pia yalinasa watu 10 katika mji wa Jiulong, kaunti ya Laishui, katika jiji la Baoding siku ya Jumatatu. Idara ya zimamoto eneo hilo ilituma wafanyakazi mara moja kutekeleza kazi ya uokoaji baada ya kupokea simu ya dharura. Kwa kutumia ndege zisizo na rubani kusafirisha vifaa vya uokoaji, waokoaji walifanikiwa kutathmini watu walionaswa kwa kutumia puli na kamba maalum baada ya saa 4 za juhudi. Ili kuhakikisha usambazaji wa vifaa kwa wanakijiji wakati wa ukarabati wa barabara, serikali za mitaa zimepanga wafanyakazi kusambaza vifaa kwa watu bure. Kulingana na maofisa katika kaunti ya Laishui, nyenzo za kuishi zimepangwa kwa wakazi wapatao 2,000 wa vijiji vitatu hadi vinne katika vitongoji viwili. Jumla ya vituo 61 vya uchunguzi wa hali ya hewa vya kitaifa huko Hebei mwezi uliopita vilirekodi viwango vyake vya juu zaidi vya mvua kwa siku moja mwezi wa Julai, na vituo 10 kati ya hivyo vilirekodi viwango vyao vya juu zaidi vya mvua vya kila siku. Takwimu zinaonyesha kuwa dhoruba ilikuwa imeathiri jumla ya watu 540,703 katika kaunti na wilaya 87 kufikia dhuhuri mnamo Jumanne. Wakati watu 9 wamefariki, wengine 6 hawajulikani walipo. Ili kupunguza athari na kuokoa watu zaidi kutoka kwa maafa, wafanyakazi wa uokoaji wamekuwa wakiongeza juhudi. Wamewahamisha watu 847,400 hadi sasa. Helikopta ya polisi siku ya Jumatano ilifanikiwa kuwahamisha wakazi 6 waliojeruhiwa katika kitongoji cha Beijing ambapo barabara zilifungwa kutokana na mafuriko. Jinyu, rubani wa polisi alitekeleza kazi hiyo ya ndege, alisema idara hiyo imeamua kuwa uokoaji wa ardhini haungewezekana. Kwa jumla, mkoa wa Hebei kaskazini mwa China ulihamisha zaidi ya watu milioni 1.2 kufikia Ijumaa.